Fatwa yake sio ndefu sana. Sema alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ni fatwa ya lujna biriasati Sheikh rahimahullah ta'ala, kwa uongozi wa Sheikh bin Baz na Abdul Aziz bin Abdurrahman Ghudayyan na Abdurrazzaq Afifi na wengine, Abdul Aziz bin Abdullah bin Muhammad Al Sheikh, Sheikh Salih Fawzani pia akiwemo. Aljawab: la tajuzu al-bai'a illa liwali amri almuslimin, haifai kutoa kiapo cha utiifu isipokuwa kwa kiongozi wa Waislamu wa daula kwa maana yake. Wala tajuzu li sheikh tariqa wala li ghairi, wala haifai kwa shekhe wa tariqa wala asiyekuwa huyo, haifai yeye kufanya hivyo. Lianna hadha lam yarid an nabi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hili halijapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walwajibu ala almuslim an ya'budu Allah bima shara, na la wajibu kwa Muislamu ni kumwabudu Allah kwa kile ambacho Allah ameweka sheria, min ghairi irtibati bi shakhsin muayyan, pasina ya kujifungamanisha na mtu maalumu. Walianna hadha min amali an-nasara ma'a al-qasawisa wa ru'asai al-kanais, na hii ni kazi, ni jambo la Wakristo pamoja na makasisi na viongozi wa makanisani. Walaysa maarufan fil Islam, na jambo hili halijulikani kwenye Uislamu. Jambo la kumteua kiongozi katika makundi ya Waislamu haya ni jambo halikujulikana kwa Waislamu wakati wa masahaba. Sheikh Rabi akaeleza hapa komenti yake akasema, ana arju ghayat ar-raja mimman yasma'u hadhihi al-fatwa allati sadarat min haula'i al-ulama, nataraji matarajio yakinifu kwa wanaosikia fatwa hii iliyotoka kwa ulama al-madhkura asma'uhum, waliotajwa majina yao, walati tuliyat alaykum, swali ambalo na jawabu lilosoma juu yenu, an tasluku sabila almu'minin wa ta'khudhu bihadhihi alfatwa, muichukueni hii fatwa, mfuate njia ya Waislamu waumini, allati ma'aluha an yatakhallasa almuslimuna min atahazzubat, ambalo kikomo chake maelekezo yake ni Waislamu waachane na uizibia, wa min atamazzuqi wa min atafarruqi, wa yusbihuna tahta rayatin wahida, wawe chini ya bendera moja, wa ukhuwa fi dhati llahi mu'tasimina bihablillah. Utruku hadhihi albay'a bid'atu albay'a bid'a, acheni hizi bai'a hizi kwa sababu ni bid'a na si sehemu moja. Yeye mwenyewe ameulizwa pia swali la 46 akajibu na akasema hadhihi albay'at la tura fi al-uhud al-islamiyya, lakini pia sehemu nyingine ameulizwa na akataja kwamba Sheikh Rabi kwamba hii ni bid'a, kwa bid'a ambazo wako nazo jamaati al-islamiyya min Ansar Sunna. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la kizushi, ni bid'a. Kwa hiyo sisi tutofautiana na Ansar Sunna kwenye jambo hili. Hawa kina al-Allama bin Baz, kina al-Albani, kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami, kina Sheikh Muqbil, pamoja na kuwa walikuwa na watu wengi na marakizi zao zilikuwa ni kubwa, wana wanafunzi wengi, hawakulifanya jambo hili. Sasa dawa hii wao wameipata wapi? Dawa hii wameirithi kwa wanaharakati al-Kutubiyin Sururiyin. Maulama hawakufanya dawa hiyo. Kina Sheikh Al-Albani ambao walikuwa wakialika kwenye baadhi ya mihadhara, kuna maelfu ya watu wakikubaliwa na watu, hawakuwahi kuanzisha katiba. Kwa maana dawa yao Ansar Sunna ndio dawa iliyo sawa au dawa ya hawa maulama? Sasa utaratibu wao wanaopata wapi? Kwa hiyo sisi tunasema Ansar Sunna si wenzetu kwa sababu ya mambo ya kimsingi haya yanayotajwa na ulama kwamba ni bid'a. Hayakuwepo haya wakati wa masahaba wala wakati wa maimamu, kila Imamu Ahmad, imamu ahli sunna wal jamaa, hakukuandikwa katiba kwamba Imamu Ahmad ndiyo kiongozi sasa wa Waislamu, watu wanaenda kusajili pale, na wao walihifadhi vitabu hivi Sahih al-Bukhari na wakaelewa hadithi hizi, kina Imamu al-Bukhari, kina Imamu Muslim. Mbona hawakuzitumia hadithi hizi kwenda kuwaandikisha wanachama, na wao wakawa wana bai'a wanachama hai na maiti mfano wao, hata au wanachama basi. Sasa sisi tuchukue dawa hivi, dawa ya Ansar Sunna, watu wakawa wana viongozi kwenye makundi yao kama ilivyo tablighi, kama ilivyo masufi, au tuwafuate kina Imam Ahmad, kina Imam al-Bukhari na wengine katika maulama ambao walifanya dawa Kwa wakati wao, anayekosea anasemwa, anayekhalifu anasemwa, anaandikiwa kitabu. Mpaka kina Sheikh Al-Albani zama zao hapa, mpaka kina Sheikh Al-Fauzani zama hizi hapa. Wako mashaka wengi Madina na sehemu zingine, hakuna mashaka wanaofanya utaratibu huu. Sasa utaratibu huu umepata wapi wao? Ni utaratibu wa kihizbia wa wanaharakati wa kisururi wa kikutubia. Kuna maneno mengi hapo ya kuyasoma. Kuna fatwa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah sijaisoma, lakini nataka nihitimishe na fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Kuna fatwa ya Sheikh al-Albani sijaisoma, lakini nitahitimisha muhadhara wa leo na maneno ya al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, sababu wao wajidai wanaofuata hao maulama. Hapa nimebeba kitabu kimeitwa Dhammu at-Tahazzubi wat-Ta'assub min kalami Sheikh al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen. Hii kitabu kimekusanya fatawa za Sheikh rahimahullah ta'ala, kitabu mashuhuri kinajulikana. Miongoni mwa maswali ambayo aliwahi kuulizwa Sheikh al-Allama Ibn Uthaymeen ni swala hili. Sasa nitasoma kwa uchache haya maneno. Basi leo tukirefusha, kesho inshallah tukitaja kipengele kingine tutafupisha. Swali ambalo ameulizwa hapa lafungamana na maswala haya haya. Anasema mwandishi, anasema hivi: suila rahimahullahu ta'ala, tusome swali ili ieleweke. Yujadu indana majmu'atun min ash-shababi indahum bay'a wa imara wa tanzim sirri. Anasema kinapatikana kwa kikundi cha vijana wana bai'a na utawala na utaratibu, nidhamu ya siri, katiba za siri. Wa min ibaratihim yaquluna manhajuna salafiyun wa muwajahatuna asliya, wa yaquluna ahyanan salafiyya almanhaj wa asliya almuwajaha, wa yaquluna indahum bay'a, wasema wao wana bai'a, wa ahyanan yaquluna innaha ahdun wa laysa bibay'a. Wa sifatu albay'a indahum an yaqula alqa'ilu indahum uqsim billahi alazim, akaeleza utaratibu wa namna ya yani wao wana utaratibu wao hasa wa kuingia kwenye wanachama, ni uende pale ukaape kwamba ana akuna mutamasika bi kitabillahi wa sunnati rasulillah ala nahji salafi salih wa an unasira ashaba hadha almanhaj aina ma kana wa indahum imara. Alafu baada ya hapo wana uongozi wao, wa indahum bai'a li amirin majhul, wa kiongozi asiyejulikana, la yaarifuhu illa khawasu, hawamjui kiongozi huyo isipokuwa wao wenyewe, kama ilivyokuwa Ansar Sunna wana kiongozi wao, wao ndio wanamjua, ambaye ni yeye rais al-qaum kama vile Barayani. Swali likaenda, lakini jawabu likaja hivi: faajaba ra'yi anna hadha min albid'i wal munkarat, rai yangu ni kwamba hili jambo ni katika bid'a tena katika munkarat. Fasalafu radiyallahu anhum ashaddu hirsan min haula ala iqamati dinillah. Tazama ya maneno ya ulama salafi radiyallahu anhum, wao walikuwa ni zaidi wana hirsi kushinda hawa ya kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa na hirsi kuliko hawa Ansar Sunna, kuliko hawa kutubia sururia. وقد نالوا من الأمراء والخلفاء في عهدهم ما هو أشد من هذا، bali wamesibiwa wakiwa na viongozi wao na mambo makali kuliko haya. Wama dhalika lam yattakhidhu amiran wala imaman bay'uhu sirran, pamoja na kuwepo yalikuwepo matatizo na shida fitani, hawakumteua kiongozi na amiri imamu wakampa bai'a kwa siri. Sababu sasa wao wanasema unajua mambo sasa hivi daula ilivyo, lazima bwana tuna utaratibu wetu na mfano wake. Hawa walipita kwenye mambo mengi sana, lakini hawakufanya hivyo. Wako waliokwenda Yemen sahaba, wako waliokwenda si wapi Baghdad, Iraq, wapo waliotumwa kufanya dawa sehemu mbalimbali, lakini hawakwenda kuwaandikisha wanachama huko. Wanasihati lihaula, nasaha zangu kwa hawa, ayattaqullaha ta'ala, wamcha Allah, wa ayanqudhu albay'a, wavunja hii bai'a, wala yubayi'u ahadan, wasimpe bai'a yoyote. Hum alana tahta dawlatin wa hakimin shar'i, wao sasa hivi wako chini ya uongozi na utawala wa kisheria. Thabatat imratuhu bimubaya'a ahli alhil wal aqd, umethibiti uongozi wake kwa kupewa bai'a Na kupewa utawala na watu wenye akili na elimu. Wa min almalum anna sahaba, na miongoni wanajulikana ni kwamba masahaba lamma bayau Aba Bakri lam yubayihu kullu insani fi almadina, pamoja na kwamba Abu Bakar alipopewa bai'a si kila watu katika watu wa Madina walimpa bai'a. Wa inma bayahu ahlu alhilli wal aqd, walimpa bai'a watu wenye elimu, wale wa maarifa waliokaa shura, watu wenye elimu wenye akili. Fa idha baya ahlu alhilli wal aqd imaman sara imaman likulli, akishapewa bai'a kiongozi na hao watu atakuwa ni imamu wa wote. Makani likulli ardh, kwa atakuwa ni kiongozi wa sehemu yote katika ardhi. Fala yahillu lihaula, haitakuwa halali kwa hawa ayatakhidhu amiran au imaman duna man lahu imamatu almuslimin min albilad, haitoruhusiwa kwa wao wakamteua imamu mwingine tena kinyume na imamu aliyeteuliwa kama imamu wa Kiislamu katika miji ya Kiislamu. Alaihim ayatubu ila Allah, na sisi tunawaambia pia ni juu yao watubie kwa Allah. Wayajibu alaihim an yanqudhu hadhihi albay'a fawran, na ni juu yao wavunje utawala huu haraka sana biduni ta'khir. Wayatubu ila Allah min hadha li'annahum ala dhanbin bimukhalafati aljamaa, sababu wako kwenye dhambi kwa kukhalifu jamaa, kukhalifu manhaji salaf. Kwa hili ni jawabu refu, lakini pia hapa mbele akaulizwa swali lingine hivyo hivyo, akaulizwa swali hivyo akasema indana shabab yuamiruna shakhsan athna al-itikaf, kuna tuna vijana wanampa uongozi mtu wakati wa itikafu, hawali isipokuwa kwa amri yake, wala yansarifuna illa biamri, hawaondoki kwa amri yake, ilman bi annahum ya'liquna fi itikafihim barnamijan fihi waqt liqira'ati al-Quran wa waqt lil-akl, pamoja na kuwa tufahamu wanaweka barnamij ya kusoma Qur'ani, ya kula, wakati wa kulala, wakati wa kusoma. Wayukthiruna min ad-durus fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, fama al-hukm? Pamoja na kuwa wana khairi hizi, hukumu hiyo ni vipi kumweka kijana kama kiongozi msikitini akawa yeye ndo anatoa amri, huu ni wakati wa kuondoka, huu ni wakati wa kubaki, wakati wa kusoma Qur'ani? Faajaba al-hukmu anna hadha min al-bid'ah walmutakifuna fi ahdi an-nabi la yaf'aluna hadha, hii ni katika bid'a. Waliokaa itikafu zama za mtume hawakufanya hivi. Wa kullun yatakifu wahdahu wa yusalli wahdahu wan nas yakhtalifun wal insanu nafsu yakhtalifu awqatuhu, kwa sababu watu wanatofautiana, nyakati za watu zinatofautiana. Akaendelea mpaka alivyoeleza, lakini pia chini kuna swali lingine kama hivi. Lakini haya yanatosha kuwaambia kwamba sisi na nyinyi si kitu kimoja, bali tunatofautiana kwenye vipengele tulivyotaja na hiki pia. Lakini pia wale ambao ni maghururun makhdhuun, waliodanganywa hawajui, na ndio wengi katika watu wetu mji wetu wapo tu kwa sababu wengi wanapenda kheri, wanataka sunna, na wameona wale ndio kama wana dhahira sunna tangu miaka ya hapo nyuma, wakiona kwamba hawa ndio wanaswali Idi mapema, wanafunga mapema, hawa wavai isbali, wanasema watu wasinyoe ndevu, watu wakaona hawa ni watu wa kheri hawa bwana, wakajiunga nao. Kwa hiyo kuna watu wanashindwa kutoka kule, ima kwa sababu hawajui au kwa sababu wengine ndio tayari sasa jamaa zao na wazee wao wapo huko. Kwa sisi tusema kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko wazi, ni kuachana na fuata njia ya sawa. Hakuna wewe tunajua labda tutafukuzwa kwenu kwa sababu ya kufuata njia sahihi. Ukifukuzwa pia ni kheri, kwa sababu ndio dawa iko hivyo na haki iko hivyo, ni maamuzi tu. Kwa sisi hatutaki kuzungumza ya mambo sijui ya kula mali za watu katika utaratibu wa Ikhwan Muslimin, si kuwadanganya watu, michango na mfano wake, kama alivyosema Mahmud Abdul Halim katika kitabu cha Ahdathu Sanat at-Tarikh, anasema kunna idha waqa'a al-Ikhwan al-Muslimun fi dha'iqa maliya rafa'na sha'ir at-tabarru ila ismi al-Filistini. Asema yule ni mwandishi wa Hassan al-Banna kwenye kitabu cha Ahdath Sanat at-Tarikh, anasema tulikuwa sisi Ikhwan tukiingia kwenye shida inahitaji mali, tunainua bendera kwa mchango wa jina la Palestina, msaada wa Palestina. Wao ndio wana shida na pesa, alafu atangaza jamani, kule watu wanahitaji msaada, mara huyo apewa kanunue gari bwana, hii jenga nyumba. Ndivyo walivyo. Mfano halisia yani, zitizameni za Islamic hizi karibia zote yani.
Asili ya kuasisiwa hakuna Islamic isipokuwa nadra iliyoasisiwa kwa mali ya kwao wao binafsi, bali ni mali ya umma ya Waislamu. Watu walichangishwa, huyu akashika nguzo, huyu akaleta tofali, huyu akafanya hivi, wakaenda watu na mapanga wakakata miti. Shule yetu bwana, hii shule ya Waislamu jamani, tutafundisha watoto wetu hapa. Lakini mambo yakaja yakabadilika, kukawa kuna utaratibu na taasisi na viongozi na maamiri, si na naibu, si katibu, si vitu gani tena. Wale wanaofanya zile kazi watoto wao wanafukuzwa, wakati mwingine ikosa ada mpaka leo. Si modio, si hizi za kwetu hapa, si za wapi, ndio utaratibu wao hivyo. Na bado watu wanachanga kwenye maakaunti, kuna pesa kila siku, mchango kwa ajili ya ukarabati msikiti. Unahitaji vitu bwana, unahitaji maimamu, wanahitaji kitu fulani, msikiti unahitaji ukarabati, kuna ujenzi unafanya kila siku, utafuta 50,000 50,000 kila siku, lakini msikiti unaona huko vile vile. Zile mali zinakwenda wapi? Mara utaona katika baadhi ya viongozi mtu anatembelea gari sana, gari kali mtu anatembelea. Sasa unajiuliza, kwani sisi tuko kidawa? Hauna biashara? Mbona watu wananenepea kwenye dawa? Mbona watu wanakulia kwenye dawa? Nyinyi ndio mnahangaika, chukua 10,000 kwa fulani fanya dawa hivyo hivyo, lakini wao wananenepa. Modio kule ilifikia mahala fitna, mpaka watu sasa wanapigana vita. Sasa huyu anaambia sasa, wewe sikiliza, wewe kuna kiwanja kiko sehemu fulani, utaenda ukasimamie kule. Wanakwenda kwa tajiri, bwana, sasa hii gari yako bwana kwa ajili ya dawa bwana. Unajua dawa shekhi ni jambo la kheri. Sasa tuna milioni 60 hapa, sasa hii gari hii yauzwa milioni 200 bwana. Sasa shekhi bwana, basi tuongeze nani hapo kwa ajili ya dawa bwana. Jamaa anajitolea kwa ajili ya dawa. Watu wakaanza shule, shule yenyewe ni biashara kwa mfano wake. Lakini wale viongozi wengine wadogo wadogo wao hawajui. Sawa sawa wale wazee wa zamani wao wapo tu hawaelewi mambo. Billahi tawfik. Sasa hataki kuzungumza haya, kuzungumza yale mambo msingi yani. Sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wasahbihi ajma'in.